Habari za saizi?
Salama, karibu.
Asante. Samahani, ni muda sasa umepita sijaonana na Twizy na nimepata tabu sana, nimemuulizia sehemu tofauti tofauti na hatimaye nimefika hapa. Kiufupi, Twizy ni mwezi wa 4 sasa haonekani ofisini, na tokea ameondoka kiukweli ofisi yetu inadhoofika, kwa sababu utendaji wa kazi wa Twizy ulikuwa ni wa hali ya juu, na baada ya yeye kuondoka kila kitu ofisini hakiendi sawa, na ukizingatia alikuwa anashirikiana na kuna bosi mwingine alikuja anaitwa Adela, amekaa pale, lakini kila alichokuwa anakifanya kilikuwa hakinufaishi ofisi, na ikafikia hatua tukammisi Twizy. Kwa hiyo mimi kama mfanyakazi wa ofisi ile ikanilazimu sasa nimtafute Twizy yuko wapi, niweze kumpata nimrejeshe ofisini ili ofisi yetu iendelee kufanya vizuri kama hapo awali kipindi Twizy yupo ofisini kwetu. Nadhani nimemkuta.
Kwanza poleni sana kwa anguko la kampuni yenu. Pia Twizy haujamkuta, na kwa bahati mbaya Twizy amepata kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo hayo masuala yenu ya kiofisi, ingekuwa vizuri kama kampuni mngekaa mkajua mnafanya nini kuitoa kampuni sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kuhusu swala la Twizy kurudi kwenye ofisi yenu, hilo msahau.
Yaani una maana gani? Unataka kuniambia Twizy amepata kazi sehemu nyingine, si ndio?
Najua kwako itakuwa ngumu sana kulipokea hilo swala, lakini inabidi tu iwe hivyo. Kwa hiyo miezi 4 ambayo Twizy alikuwa haonekani ofisini, kuna changamoto tu za familia alikuwa anajaribu kuzisolve, lakini kwa sasa hivi kila kitu kiko sawa, na hivi ninavyoongea na wewe amepata kazi kwenye kampuni nyingine. Hiyo kampuni yenu sio mali ya Twizy tena, kwa sasa hivi ni mali ya Adela. Lakini mimi nahisi kitu cha kufanya ambacho kingewasaidia nyie ni mngefanya kazi kwa bidii na uweredi kama alikuwa anaufanya Twizy, ili muweze kuinyanyua ofisi yenu.
Yaani inawezekana vipi yani mtu aiache kampuni yake na akafanye kazi kwenye kampuni nyingine? Shemeji, ni nini unazungumza au sijakuelewa vizuri mimi?
Najua itakuwa ngumu sana kwako kuipokea, lakini una budi kuipokea hiyo hali. Ila nyinyi kama wafanyakazi, fanyeni kazi kwa bidii na kwa uweredi mkubwa sana kama Twizy, ili muweze kuitoa kampuni yenu chini kuipandisha juu, kwa sababu Twizy hawezi kuja kwenye ofisi yenu. Ile ofisi ni mali ya Adela, sio ya Twizy.
Okay, sawa, nimekuelewa vizuri, lakini nilikuwa naomba kitu kimoja. Naweza nikapata namba yake ya simu?
Hapana, hilo haliwezekani shemeji.
Sawa, lakini naomba akirudi umwambie nilikuwa hapa na ikiwezekana nitafute mwenyewe.
Sawa, hamna shida.
Sawa, ninatoka.
Mtoto kwa mama, mtoto kwa baba, haki haki yo. Kosa si kosa, kosa kurudia kosa, naomba nisamehe. Sina kimbilio, Zaidi ya nyumbani, mambo yakizidi upeo, narudisha.
Amanda mwanangu, ungelala. Unajua kama kesho unaenda kuripoti shuleni, kwa hiyo inabidi uwahi kulala ili uwahi kuamka.
Siwezi kulala mama, wakati baba hajarudi.
Baba yako anarudi, ameenda kufuatilia masuala ya kazi, ila atafika hapa muda sio mrefu, sawa? Kwa hiyo wewe lala.
Ila nakosa nguvu ya kupata usingizi mama. Mbona anachelewa?
Usijali, baba sasa hivi itakuwa yuko njiani, yaani baada ya dakika chache tu atakuwa kashafika hapa ndani, ila wewe lazima ulale mapema. Bibi kasema kesho ni lazima uripoti shuleni, na ukichelewa kulala tu kesho utachelewa kuamka, sawa? Kwa hiyo mtoto mzuri, inabidi ulale, baba atafika.
Sawa mama.
Aya, lala mwanangu, nikuone.
Mwoneni huyu kaka jamani. Kwa hiyo umejikwa kwa muu wako ulikotoka, ukaona urudi na vijizawadi. Haya, tuone ndugu yangu umebeba nini?
Sauda, mimi sihitaji kabisa kugombana na wewe. Tafadhali fuatilia mambo yako, achana kabisa na mimi, achana na kufuatilia kila kitu ambacho nakifanya. Mind your business.
Sikiza nikwambie kaka, hata mimi mwenyewe sina muda mchafu wa kugombana na wewe. Yaani kufuatilia kwa lipi hasa? Eh? Yaani nikutazama ni mwanaume fulani hivi handsome, lakini nakushangaa, yaani umekubali kulelewa na mama mkwe wako. Jamani, yaani hii aibu sijawahi kuiona toka nimezaliwa. Nimeonea kwako. Okay, by the way, kiji mwanamke chako kiko huko ndani kinakusubiria kipokee vijizawadi. Wahi. Ah.
Unayecheka naye ndio adui yako, wanakuchekea usoni, moyoni mwao kubaya.
Game yako.
Mume wangu, kipenzi changu, nimekukumbuka. Tabasamu lako, maneno yako, busara zako.
Pole mama.
Asante sana binti yangu, lakini nashangaa hii chai niliyokunywa badala ya kunipatia nguvu ni kama inanipa uchovu na kukosa nguvu kabisa. Sijui ni nini.
Hapana mama, ni kawaida mwili wakati mwingine unakuwa vibaya, lakini utakuwa sawa tu.
Sawa binti yangu.
Sawa, acha nikapumzike.
Haya, usiku mwema.
Na wewe pia.
Haya, asante. Mbona kama huyu binti ni kibaraka wa Sauda?
Masai,
Naam bosi.
Kwa nini umemfungulia huyu mtu? Nilikuambiaje? Anatakiwa apate vikwazo mpaka aondoke mwenyewe humu ndani. Mtu anarudi usiku, unajitia kimbelembele kumfungulia geti. Una maana gani? Wewe Masai, naomba usijisaulishe. Mimi ndio nimekuleta hapa na mimi ndio bosi wako. Si unanielewa vizuri?
Ni kweli bosi, ulinieleza kila kitu. Naomba unisamehe, nimeteleza leo tu, sitorudia tena, sitofanya tena makosa. Naomba nisamehe bosi wangu, nimeteleza leo. Siku nyingine ukiniona fanya kitu yoyote ambao najua ataka kunifanyia mie.
Nataka hayo maneno yako uyabadilishe yawe vitendo. Sihitaji hili jambo lijirudie tena. Narudia tena, sitaki hili jambo lijirudie tena. Umenielewa?
Nimekuelewa bosi wangu, sirudii tena.
Kuwa makini. Sitaki.
Eti mi mtu ana familia mie, nakuja mtu ananisema kama mtoto mdogo. Kule nilikotoka mi niliua mpaka simba, lakini huku nimekuwa mpole, nimekuwa kama dikidiki. Hela hela, oyo hela sio kitu kizuri. Nimeposa huyu hata akisema ananitia singi, natulia nakuwa mpole ili watoto ale. Hela mwanadamu, hela sio kitu kizuri. Kaisari wanasema mwachie Kaisari, ndio hiyo hapa hii. Ye Kaisari, mie tena mwanamume imeshakuwa kama mwanamke. Sasa atafanyeje? Hata huruma hana, amekaa hapa anapigwa na mbu, eti kisa kumfungulia mbu.
Pole.
Asante. Naona Amanda ashalala.
Eh, kashalala. Vipi siku yako leo imekuwaje?
Siku yangu imekuwa siku nzuri sana. Namshukuru Mungu, kazi imeenda vizuri. Wakati narudi nimekutana na dada yako pale getini.
Ehe, anasemaje?
Kama kawaida yake, makelele ambayo hayaishi, lakini nimeona tu nimpuuzie.
Mwenzio ukitazama ndo nakufa mazima.
Yaani ni bora hata ulivyompuuzia
We ndio my chocolate, utamu wangu wa pake,
kuliko kubishana naye kila wakati, inakuwa haipendezi.
Ni kweli.
uniangalia mazima mazima.
Alafu nilikuwa nakusubiri ili tuweze kupata chakula pamoja.
Ina maana kwamba hujala mke wangu. Pole sana kwa kunisubiria. Basi unaweza ukaenda kuandaa. Naona Amanda kashalala.
Yeah, basi ngoja mimi nikaende.
Haya mke wangu.
Honey, honey sweet, mwenzio ukitazama ndo nakufa mazima.
Amanda. Oh, Amanda binti yangu. Maskini. Pumzika mwanangu eh.
Mke wangu fanya haraka basi.
We ndio my chocolate, utamu wangu wa pake, uniangalia mazima mazima.
Umefuata nini hapa usiku?
Mbona unaonekana upo nje ya makubaliano yetu? Au umesahau upo ndani ya hii nyumba kwa kazi gani?
Nakumbuka, lakini siwezi kukusanya taarifa zote kwa haraka hivyo kama unavyohitaji.
Na nikifanya hivyo atanigundua mapema.
Kama unaona hii kazi imekushinda, utanithibitishia babangu alikuwa sahihi kwamba wanawake hawawezi mission kama hizi.
Hapana Kasimu, si hivyo. Nitakusanya taarifa zote kama unavyohitaji, lakini sitaweza kufanya haraka kwa sababu nitafichuka. Lakini humu ndani tayari kuna mambo mengi sana ya ajabu, na watu wameshaanza kutokuaminiana.
Sawa, mimi nasubiri ujumbe wako.
Mume wangu, kipenzi changu, nimekukumbuka.
Kwa namna haya mambo yanaendelea, ni bora uniandikie urithi wangu, kwa sababu mama, mimi sikuelewi. Yaani saizi umeamua kabisa kuwakaribisha maadui zetu humu ndani. Kama umeamua hivyo, kwako ni sawa mama, lakini mimi naona ni bora uniandikie urithi wangu mapema. Tena unavyoandika urithi mama, hakikisha mimi nakuwa mrithi halali wa hizi mali, yaani mali zote za familia zinakuwa chini yangu, ili huko baadaye mama tusije tukashikana mashati.
Mume wangu, natamani ungekuwepo uone tabia ya Sauda ilivyobadilika. Halafu Mai ambaye ulikuwa umpendi amekuwa ni binti mwema sana, anaonekana ananijali, ananipenda, ananiheshimu. Sikutegemea kabisa kama anaweza kubadilika.
Nitahakikisha mali zote za familia zinakaa chini ya mikono yetu. Ulikuwa unaongea na nani? Na mlikuwa mnazungumzia nini?
Mind your business.
Wewe. Unataka uende wapi? Nataka uniambie ulikuwa unaongea na nani na mlikuwa mnazungumzia nini? Nimesikia kila kitu ambacho mlikuwa mnakiongea. Sema, ni mama gani ulikuwa unamzungumzia hapa? Isije ikawa unamzungumzia mama yangu. Sauda, hivi unajua sikuelewi?
Okay. Nilikuwa nazungumzia biashara zangu binafsi na mambo yangu ambayo wewe hayakuhusu. So Kaa mbali na maisha yangu.
Walimwengu, wanadamu hawana jema. Muda mwingine hata mtoto wako anatamani ufe. Wakati mwingine rafiki na ndugu zako wanatamani ufe. Mtoto unayemlea kwa mikono yako anaweza kuja kuwa adui yako na kutamani kutoa maisha yako. Inauma. Usiombe ikukute, usiombe ikutoke, inauma sana. Mtoto wangu, mtoto wangu, sikutaka mtoto wangu, kwa nini mtoto wangu unatamani nipotee? Oh, mtoto wangu, mtoto